Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Hii dunia ina mambo mengi sana ya ajabu, sio yote tunayafahamu. Na leo nakusogezea moja kati ya mwanamke ambaye alisifika zaidi kwa uchawi katika karne ya 16. Anafahamika kwa jina la Mother Shipton. Mimi naitwa Omar Zongo. Kama kuna wachawi umeshawahi kuwasikia au unawajua, basi fahamu kuwa hao ni watoto wadogo sana kwa hiki chuma ninachokuletea habari zake siku ya leo. Inasemekana ndiye mwanamke mchawi aliyepata umaarufu zaidi duniani. Majina yake yanayomtambulisha zaidi ni hilo la Mother Shipton. Inasemekana kwamba mwanamke huyu alikisiri kwa uchawi na wala taaluma hiyo hakuitoa mbali. Aliitoa kwa mama yake ambaye naye alikuwa ni mchawi moto wa kuotea mbali. Mtoto wa nyoka kamwe hawezi kuwa nguchiro. Mama mzazi wa mwanamke huyu alimzaa akiwa na umri wa miaka 15 na alizaliwa katika familia ya kimaskini sana. Walikosa kabisa makazi maalum ya kukaa na badala yake waliishi katika mapango. Maisha yao hayo yalidumu wakiwa mapangoni mpaka pale mama yake alipofariki dunia na kumwacha mtoto wake akiwa mwenyewe mpweke, huku akitegemea nguvu ya kichawi pekee imwendeshee maisha yake. Kama ni mfuatiliaji wa katuni nyingi zinazozungumzia masuala ya kichawi, basi utagundua kuwa sura ya mwanamke huyu ndio iliyotumika zaidi kuonesha uhalisia wa mtu mchawi. Na hiyo ilitokana na ukweli kwamba Mother Shipton alikuwa ni mchawi mwenye sura ya kutisha sana. Inaelezwa kuwa mwanamke huyu enzi zake alitabiri vitu vingi sana na vimetokea kama alivyotabiri. Inatajwa kuwa yeye ndiye mtu wa kwanza kutabiri kuwa duniani kutakuja kuwa na internet. Magari pia aliyatabiri, ndege zinazoruka angani pia alitabiri, na tukio la Uingereza kulipiga jeshi la Uhispania na baadaye meli za Wahispaniola kupigwa na kimbunga cha bahari na meli hizo zote kuzama, pia huyu mama alitabiri. Alitabiri pia mlipuko huko nchini London ambao uliua mamia ya watu ambao ulikuwa ukiitwa Bubon kati ya mwaka 1665 hadi 1666. Na pia alitabiri kunyongwa kwa malkia wa Scotland ambaye kwa majina alikuwa akiitwa Mary Queen of Scots na alikuwa malkia wa kwanza wa Scotland. Kuna mawe fulani maarufu sana nchini Uingereza. Katika ngano na simulizi za kale za taifa hilo yanayataja mawe haya Rollright ya Oxfordshire. Sasa basi, inatajwa kwenye masimulizi ya kale kwamba mawe hayo asili yake ni mwanamama huyu, ambapo mfalme na wasaidizi wake walifeli mitihani ya mwanamke huyu, hivyo akawabadilisha kuwa mawe. Kisa hiki pia kimeelezewa kwenye wimbo maarufu wa William Campbell toleo la mwaka 1610. Kuhusu kumtaja mwanamke huyu kama nabii, kuna chapisho la kwanza kabisa lililochapishwa la mwaka 1641 ambalo lilitolewa miaka 80 baada ya kifo chake. Ndani ya toleo hilo kuna tabiri karibia zote alizowahi kuzisema mwanamke huyu enzi yupo hai, na hizi zilihusisha zile za kieneo na za dunia kwa ujumla. Baadaye pia kukaja machapisho mengine mengi ambayo yalikuwa na taarifa na habari za mwanamke huyu. Mfano, chapisho lenye habari zake na lililopata umaarufu zaidi ni lile lililotoka mwaka 1684. Ni katika toleo hilo ndipo kulipotajwa eneo ambalo alizaliwa mchawi huyu wa Kiingereza. Eneo hilo limeandikwa kwa jina la Knaresborough, Yorkshire, kwenye pango ambalo kwa sasa linajulikana kama pango la Mama Shipton. Katika eneo ambalo amezaliwa pia kuna kisima kiitwacho Petrifying na mbuga za wanyama ambazo kwa sasa ni eneo nyeti sana nchini Uingereza, lakini pia ni kivutio kikubwa cha wageni na watalii.
Ni katika toleo hilo pia ndipo kuna habari zinazoeleza kuwa mwanamke huyu aliolewa na bwana mmoja wa kuitwa Toby Shipton, bwana mmoja fundi seremala ambaye alikuwa anafanya shughuli zake huko nchini Uingereza karibu na eneo moja linaloitwa York. Na ndoa yao ilifungwa mwaka 1512. Mbele ya simulizi hii nitakuelezea vizuri namna wawili hawa walivyokutana. Kwa sasa acha tutazame maisha ya utoto pamoja na kuzaliwa kwake. Huyu mwanamama legend, vyanzo vya kuzaliwa kwake vilianza kukusanywa na kuandikwa kwa usahihi na waandishi wa zama hizo kama vile Richard Head na baadaye J. Conviers, lakini wote hawakutofautiana katika maelezo ya namna mwanamke huyu alivyozaliwa. Historia zinaeleza kuwa mwanamke huyu amezaliwa katika zama ambazo kulikuwa na dhoruba kali na kimbunga. Alizaliwa na muonekano wa ajabu sana. Macho yake yalikuwa mekundu na yanayotisha mno, na kama ilivyo desturi ya watoto lazima walie wakizaliwa, kwa mama huyu ilikuwa ni tofauti kabisa. Alivyozaliwa akakausha, hakulia wala nini. Lakini ajabu ni kwamba dhoruba ikakata na hali ikawa shwari. Simulizi za mwanamke huyu zinasisimua na kushangaza sana, kwa sababu hata kabla ya kuzaliwa kwake mama yake mzazi alikuwa akiishi maisha ya upweke na kutengwa na jamii yake. Inaelezwa kuwa mama yake alikuwa ni yatima aliyekosa mahitaji na matunzo, hivyo akiwa katika maisha yake ya kawaida ndipo alipoingia katika ushirika na hirizi moja ya shetani, na tangu hapo akawa anaishi maisha ya kutegemea nguvu za kishetani. Mama huyu aliitwa Agata. Hirizi ya Ibilisi ndio ikawa inayoongoza maisha ya Agata, na wapo wanaosema kuwa ni hirizi hii ndio iliyompatia ujauzito baada ya mwanamke huyo kumuomba shetani ampatie mtoto, ndipo akapata mimba na kumzaa Ursula, ambaye ndiye huyu tunayemuongelea hii leo, wengi wakimtambua kwa jina la Mama Shipton. Hivyo ukiongelea mazingaombwe, maajabu na uchawi alionao Mama Shipton, naomba ufahamu pia na historia hiyo inayotajwa ya tangu ujauzito wake na maisha yake halisi ya mama yake mzazi Bi Agata, yatima aliyeendesha maisha yake kwa nguvu za kishetani. Chanzo halisi cha mimba ya Ursula hakijulikani na mama yake hakuwahi kabisa kueleza baba wa mtoto huyo ni yupi. Chanzo halisi cha mimba ya Ursula hakijulikani na mama yake hakuwahi kabisa kuelezea baba wa mtoto huyo ni yupi. Kuna wakati Agata alifikishwa mahakamani ili ahojiwe kuhusu baba mzazi wa Ursula, lakini huko nako pia aligoma kutaja. Kashfa ya uchawi ikazidi kumtafuna Agata, hasa kufuatia mimba yake iliyopatikana kwa utata. Wengi wakazidi kumtenga, hivyo maisha yake yakawa ya upweke kwenye pango la ajabu ambalo ndani yake kulikuwa na dimbwi la maji lenye umbile la fuvu ambalo inaaminika mpaka leo kwamba dimbwi hilo linageuza vitu kuwa mawe. Katika mazingira hayo ndipo Agata alipomzaa mtoto wake wa pekee, Bi Ursula au Mama Shipton. Mazingira ya utata ya mimba ya Ursula na maisha ya Agata kwenye pango hilo ndiyo yanayowafanya wengi waamini kuwa Ursula ni mbegu ya shetani iliyozaliwa na kuendelezwa katika eneo hilo ambalo kwa sasa ni sehemu ya utalii. Pia vipo vyanzo mbalimbali vya karne ya 17 vinaeleza kuwa mtumishi mmoja wa kiroho ambaye huko anatambulika kama Abbot, siku moja aliwatembelea Agata na mwanaye katika maisha yao ya upweke pangoni kwenye msitu wa Knaresborough. Hapo ndipo Ursula alipotenganishwa na mama yake na asingeweza kuonana naye tena, akapatiwa mama mwingine amlee. Akiwa na miaka 2 tu, siku moja mama huyu mlezi akiwa amemwacha Ursula nyumbani peke yake, wakati anarudi akakuta mlango wa nyumba yake upo wazi. Sauti za paka wengi wakilia kwa kupokezana kutokea ndani zikamvuruga mwanamke huyu. Uoga, wasiwasi na mashaka vikamvaa, asijue la kufanya zaidi ya kuwaita majirani. Walipoingia ndani hawakumkuta Ursula, na kama Mungu tu aliwaambia watazame juu. Do, wakashangaa kumuona binti mdogo Ursula akiwa juu tena uchi na sufuria zenye moto. Si hayo tu, Ursula alizidi kuonesha maajabu yake zaidi, na kuna wakati mmoja aliwakomesha waliokuwa wanamdhihaki kwa kumcheka na kumtolea maneno ya hovyo kwa sababu tu ya muonekano wake. Siku hii ndiyo mwisho wa dhihaka zao. Ilikuwa hivi. Rekodi kutoka mwaka 1686 zinaeleza kuwa kuna siku kulikuwa na mkutano ambao washiriki wakuu wa parokia walikuwepo wote wamekusanyika pamoja. Wakati kikao kikiendelea, Ghafla Ursula akatokea. Alikuwa na ujumbe maalum wa kumfikishia mama yake mlezi. Wapo wanaume waliomuona Ursula na kuanza kumcheka wakimdhihaki kwa kumuita kwa majina mabaya ya kumdharau, kisa muonekano wake. Wapo waliomuita mtoto wa Ibilisi, wapo waliomuita sura mbovu, basi ili mradi kufurahisha mioyo yao. Ursula aliendelea kutembea kumfuata mama yake, lakini kuna mazingara yaliyojitokeza kwa wale wanaume waliokuwa wanamcheka. Walibadilika ghafla, shingo zao zikawa na muonekano wa vitu vya ajabu sana, kiasi kwamba watu wote kwenye mkutano walijipata na taharuki kubwa na mshangao. Na kilikuwa ni kitendo cha muda mfupi sana ambacho kiliwaacha watu hoi. Kulingana na maelezo ya vyanzo mbalimbali vya karne ya 17, hii ndio ilikuwa siku ya mwisho watu wa mji ule kumdhihaki Ursula Southeil. Vipo pia vyanzo vinavyoelezea muonekano wa Ursula kuwa alikuwa na pua ndefu iliyochongoka na miguu yake ilitofautiana, yaani alikuwa mtu wa ajabu sana kwa kumtazama. Maisha yake ya udogo yalikuwa ya upweke na kutengwa, hakuwa na marafiki kabisa. Hali hiyo ilikuwa tofauti kidogo na alipokuwa mkubwa. Kidogo jamii sasa ikawa inaona umuhimu wa Ursula. Mwanamke huyu akawa msaada mkubwa wa matibabu kwa kutumia mitishamba na dawa za asili, na hiyo ikampatia heshima kwa jamii yake na kumpa fursa ya kukutana na watu wengine hata wa nje ya mji huo. Shughuli yake hii ya matibabu ndio ikamkutanisha na Bwana Toby Shipton. Nilikueleza huko mwanzo kuwa nitakwambia namna walivyokutana wawili hawa. Ursula akiwa na umri wa miaka 24 ndipo alipokutana na Bwana Toby Shipton. Wakafunga ndoa na hapo ndipo rasmi alipoanza kutumia jina la mume wake, akawa anaitwa Mama Shipton. Watu wa jamii ya huko wakasahau msemo wa mapenzi ni upofu, ukipenda hauoni. Wakajipata wanamsema vibaya Bwana Shipton, eti oo karogwa, mara oo atakuwa sio akili yake, lakini jamaa wa watu wala hakuwasikia. Unajua binadamu wana unafiki fulani amazing sana. Yaani anaweza mtu akakuchukia, lakini akiwa na shida na wewe anakuja kukuambia tena akijifanya rafiki kabisa. Nasema hivi kwa sababu moja ya kisa cha huyu mama kinaonyesha kuwa licha ya kuwa watu walikuwa wanamsema vibaya, lakini kuna siku moja jirani yake aliibiwa vitu ndani kwake. Akaja kwa Mama Shipton na kuomba asaidiwe kukamatwa kwa mwizi huyo. Hili lilijiri wakati Mama Shipton ametimiza mwezi mmoja tu kwenye ndoa yake. Bila kujali kuwa majirani na watu wanamuongelea vibaya, mama huyo akamwambia jirani yake apunguze wasiwasi na huyo mwizi atapatikana tu. Unaambiwa siku ya pili yake asubuhi tu na mapema, Mama Shipton akiwa ameongozana na jirani yake wakielekea sokoni. Kufika sokoni, yule jirani akashangaa kumuona mtu amevaa mavazi yake yaliyoibiwa pamoja na thamani nyingine alizoiba, huku akiimba kwa nguvu na kucheza katikati ya soko. Alikuwa akisema maneno haya: I stole my neighbor's smock and coat. I am a thief and here I shout. Akimaanisha amewaibia majirani zake, yeye ni mwizi na wala haonekani. Basi unaambiwa mwizi akajiimbia mwenyewe, na alipomwona Mama Shipton akajisogeza na kukabidhi vitu vyote alivyoiba, kisha akaondoka zake kwa aibu. Akiwa amefikisha miaka miwili kwenye ndoa yake, tukio la huzuni likaikumba familia hii. Bwana Shipton akafariki dunia na kumwacha Ursula akiwa mjane, mpweke mwenye huzuni kubwa. Bwana Shipton alifariki dunia mwaka 1512. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Jeraha la kufiwa likiwa halijaisha, maneno ya watu yakazidi kumuumiza Bi Ursula, maneno yaliyodai kuwa mwanamke huyu ndiye aliyemuua mume wake na kumla nyama. Maneno haya yalimfanya Ursula kwa mara nyingine tena aamue kurudi kwenye lile pango la mwanzoni, mahali ambako alizaliwa na kuishi kwa upweke na mama yake. Akiwa huko akawa anaendeleza shughuli zake za kutengeneza dawa za mitishamba. Jina la mwanamke huyu taratibu likaanza kukua. Habari na maajabu yake yalianzia kwenye mji wake na hatimaye akavuka hata ng'ambo. Watu mbalimbali wakawa wanafika kwake kupata dawa na matibabu ya kichawi. Ni hapa ndipo umaarufu wake katika tasnia ya utabiri ilipozidi, na alianza kutabiri masuala madogo ya mji wake, na baadaye akawa anatabiri hata mambo ya ulimwengu, na habari zake zikafika hata kwa mfalme. Mwaka 1537 Mfalme Henry wa tatu alimwandikia barua mfalme wa Norfolk, na ndani ya barua hiyo akamtaja mchawi wa York, Bi Ursula.
Swala hili lilichukuliwa kwa uzito mkubwa kuhusu umaarufu wa Mama Shipton na kazi zake. Inaelezwa kuwa huyu ndiyo mchawi mkubwa zaidi kuwahi kutokea duniani, lakini hakumbukwi kutokana na kuua watu, bali anakumbukwa kutokana na utabiri wake alioufanya wakati wa uhai wake, ikiwemo kutabiri kitu ambacho kwa sasa kila mtu anatumia, nacho ni internet. Lakini pia alitabiri gari na usafiri wa angani, yaani ndege. Mama huyu alitabiri. Wapo waliompa unabii, wengine wakamuita mchawi na wengine wakamuita ni mtabiri. Hata wewe una nafasi ya kumpa cheo au nafasi itakayomfaa kufuatia simulizi hiyo. Tamati ya maisha yake ilikuwa ni ndani ya mwaka 1561. Kuna mengi kumuhusu, ila kwa leo acha niishie hapa. Niliyeperuzi na kukuletea historia ya mwanamama huyu naitwa Omar bin Zongo. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.